Kwanza nipende kusema kwa matokeo yaliyopita kati ya tuzo mechi mbili tulizocheza, yale yameshapita, hii inaenda kucheza ni mechi nyingine. Kwa hatufikiri matokeo ya Mbeya City au ya Dodoma Jiji. Tunafikiria matokeo kuyatafuta kwenye mchezo wetu unaofuata kati yetu sisi na Simba.
Ndio gurudumu lililoanza, litegemee na wapenzi wa soka kwamba ndio linaendelea.
Sisi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Yeye ndo mwenye mipango yote. Sisi tunapanga hiki na Mwenyezi Mungu anapanga hiki. Lakini tunachomuomba anaweza akakupa ama asikupe. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza kusema kwa tuombe Mungu tuamke salama, kile atakachotupa Mwenyezi Mungu tutakipokea. Lakini tunamuomba kwa mazuri. Hatumuombi atupe kile kitu kibaya. Kwa maana hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani. Tunajua Simba ni timu, hakuna ubishi, hakuna asiyejua kwa ukubwa wa timu ya Simba na ubora ulivyo, hata ukifananisha mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi kama timu tuko vizuri, tutaenda kupambana nao ndani ya dakika 90. Basi matokeo yatakayotoka tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote kama wachezaji sisi tuko vizuri.
Asante. Nikaribisha maswali kwa mchezaji.
BENJAMINI ASUKILE, Wajelajela wanapenda kukuita Gatuso. Bwana, mechi yenu mnapokutana na Simba inakuwaga ni mechi ngumu sana. Iwe Simba, iwe Azam, iwe Young Africa, inakuwaga ni ngumu zaidi. Na nyinyi hamjawahi kujaga Dar es Salaam mkacheza mechi mbili zote mkapoteza. Mnakwenda kucheza dhidi ya Simba, unadhani ugumu utakuwa katika maeneo yapi ya nyinyi kuwafanya aidha mshindwe kupata alama tatu ama muweze kupata alama tatu?
Ni kweli ni mechi ambazo zinakuwa hiyo yote kwanza inatokana na ukubwa wa timu. Kwa Simba ni wakubwa, hata sisi wenyewe ni wakubwa, na ndio maana mechi zinakuwa ngumu.
Swali?
Swali halijaisha.
Hakuna ugumu wote. Hakuna ugumu wote kwa sababu wao wanaingia kutafuta na sisi tunaingia kutafuta. Pale mnapovutana itakapokatikia kamba ndo pale pale.
Swali? Swali, yes, karibu.
Unacheza eneo la ulinzi. Simba ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa ufungaji wa magoli mengi msimu huu. Katika eneo lenu la ulinzi, mmejipanga vipi kuhakikisha mnaidhibiti ile safu ya ushambuliaji ya Simba?
Sisi hatujajipanga katika sehemu ya ulinzi tu, tumejipanga mpaka sehemu ya kushambulia. Kwa maana hiyo kuwa sisi hatutalinda, ila tunaenda kushambulia kuweza kupata matokeo, na hatutaki tulinde kwa sababu tunahitaji matokeo kama vile wao wanavyoyahitaji.
Tupe maoni yako basi kwa wapenzi wa soka wa Tanzania Prison pamoja na NBC Premier League.
Kwa wale wapenda soka, wafuatiliaji wazuri pamoja na wapenzi wa Tanzania Prison popote walipo Tanzania nzima, nafikiri popote pale sisi tunapoenda ni nyumbani.
Pamoja na wapenzi wa Prison.
Sisi popote hata tulipo hapa ni nyumbani. Ukipita hapo nje unakuta wajela jela wengi wengi nini. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mchezo wetu wa kesho, waje waone burudani. Ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Wafanye kama mtoko wa mwanzo wa mwaka mpya. Lakini ujue kuna wengine watahuzunika, lakini kuna wengine watafurahi. Kwa maana hiyo wajiandae kwa chochote kitakachotokea, kwa sababu hii ni ligi na ni mchezo wa kuvutana. Kwa maana hiyo tuamke salama, tuombe Mwenyezi Mungu.
Asante.